Mwozesha Zawadi, hivi ulitaka mtaji? Mambo nayofanya we wapi na wapi?
Faki mume wangu, una tatizo gani baba?
Hakuna kitu,
Sio kweli. Yaani nakuona kabisa hauko sawa. Nakuuliza una tatizo gani unasema hamna kitu. Kwa unanificha.
hakuna ambacho nakuficha mke wangu.
Nisikilize Faki mume wangu. Mimi ndo mke wako. Mimi ndo msiri wako humu ndani. Eh? Changamoto zako ndo changamoto zangu. Sasa kama una matatizo hutaki kuniambia mimi, unataka kumwambia nani tena? Au kuna mtu pembeni ambaye unampelekea matatizo yako?
Zaidi ya Mungu hakuna mtu mwingine.
Basi naomba nichukue nafasi hiyo ya kujua matatizo yako mume wangu. Mimi sipendi kukuona ukiwa katika hali hiyo.
Toka tuingie kwenye ndoa yetu tuna muda gani?
Ni miezi 3 sasa tupo ndani ya ndoa yetu.
Siku 90.
Ndiyo.
Mimi na wewe tumeshafanya tendo la ndoa.
Hapana mume wangu, hatujawahi kukutana kimwili. Japo nimejitahidi sana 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 kadri ya uwezo wangu, lakini naona nashindwa na sijajua nini tatizo.
Hilo ndo tatizo ambalo linanifanya mimi sina raha wala sina amani na ndoa yangu.
Mzee Mbegu ni mzee wa ovyo, kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana. Mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana, Mbegu wewe. Oh, Mzee Mbegu. Ah, Mzee Mbegu.
Vile namshukuru Mungu nimekuona, na nilikuwa nikikusaka na nikikutafuta kila pahali. Wewe mzee Mbegu, wewe nakunyoshea kidole na kuonya wewe. Zile mambo unafanya hapa kwa street na hii Tanzania, wewe utakuja angukia pabaya. Ni vile uko unatembea na watoto wadogo. Ati hujaweza kuona mamanzi wote huko, mama kubwa na kutembea nao huko na haribu watoto wetu. Ni kwa nini unafanya namna hiyo?
Kege wewe, kege, kege mkubwa wewe. Wewe nitakuja kukunywa supu.
Wewe tafadhali na usinitusi. Na usinitusi wewe mzee. Usinitusi na hata hujui nimetoka wapi. Sikiza. Na ndio maana mimi siungagi mkono vitu vyako vya kijingajinga tu. Vile unafanya, ati uoni kama unaleta shida hapa kwa street. Na serikali iko imeweka uhuru, ni kila mtu aishi kwa uhuru. Na wewe uko unachezea life za watu. Ni kwa nini unafanya namna hii? Watu wadogo na uko unatembea nao, hauwezi kuona wale mamanzi makubwa eti. Uoni mamanzi makubwa unatembea nao?
Sasa labda nikwambie karibu wai dufuko la nyanya wewe. Ndio maana huwa haupiti kwenye uchaguzi, kwa sababu unatutukana sisi wahenga wa uchaguzi. Sisi maluwata ni wa uchaguzi. Kama hutaki kuelewa leo ndio utaelewa. Mimi ndio mzee Mbegu bini Maokoto.
Tatizo? Hebu niambie mume wangu, tatizo kivipi? Faki,
Jogoo hapandi mtungi.
jogoo hapandi mtungi,
Na hii ni kwa sababu nimetembea na mke wa mtu. Nimetembea na mke wa mtu, mke wangu.
mke wa mtu.
Hebu nisikilize, nisikilize. Nisikize nikueleweshe mke wangu.
Faki, mke wa mtu. Muda huo mimi umeniacha ndani. Eh? Muda wote uwaga na kubembeleza na kupetipeti, najitahidi. Eh? Nabaki mwenyewe, naumia. Faki, umeniweka ndani ili unidhalilishe
Sina maana hiyo mke wangu.
au umeniweka ndani ili unifedheshe?
Nipe nafasi nikuelezee.
Siwezi kukuelewa Faki. Siwezi.
Hili tatizo mke wangu limetokea hata kabla sijakuoa.
Faki, siwezi. Faki, wewe kunisaliti mimi kweli?
Kipenzi, kabla sijakuoa wala wakati hatuna uchumba, hili tatizo ndo limetokea sasa hivi lina miezi 5. Wakati nakuoa wewe nilikuwa na miezi 2 na changamoto hiyo. Nilijua itaisha tu, ni jambo labda la muda tu.
Hapana. Siwezi nikakuelewa. Nini utaongea Faki nikuelewe?
Kipenzi, ndo hivyo.
Yaani nini ambacho utasema hapa nikakuelewa Faki?
Na huyo mke
Kwa kunisaliti? Faki kunisaliti? Eh?
huyo mwanamke nimetembea naye kabla hata sijakuoa mke wangu, na hakuniambia kama yeye ni mke wa mtu. Hakuniambia mke wangu. Kabla sijakuoa wewe mke wangu, naomba unielewe. Kabla sijakuoa wewe.
Ha.
Nikiamua unapita, nisipoamua haupiti.
Wewe, ati ni nani ako anataka support yako? Ni vile mzee wa ovyo ovyo tu. Eh? Ni nani amekwambia mimi nataka support yako? Sitaki support yako. Vile nakuonya, hii ni jamii, watoi ni wa kwetu. Mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Acha kuchezea watoto, acha kuchezea watoto, acha wasome, wako na life yao na wako na maono yao, nimesikia? Na usilete ujinga wako.
Sasa nikwambie tu kitu kimoja. Mtoto wako ni mtoto wako, na mtoto wako kama ni wa kike, hiyo ni pisi yangu.
Ati nini wewe?
Umesikia?
Umejalana. Ati umelaniwa wewe.
Laana kwa mbingu la.
Na huwezi ona mbingu. Siwezi ongea na jitu. Sasa wacha nikwambie. Hii serikali, na usinione vile naongea tu, naongea kama Mkenya. Mimi ni Mtizi. Ni vile tu nimekaa huko siku zote Kenya. Mimi niko na uchungu sana na hii nchi. Na niko na uchungu sana na wananchi. Vile umesema hutaki support na unasema kwamba uwezi na siwezi pita. Mimi naweza pita na sijaamua tu, na sitaki support yako. Na wako watu wengi wanaweza nisaidia, sio wewe. Mimi sitaki hiyo mwenyekiti hata udiwani, mimi nataka ubunge na niko na sifa zote. Mimi ni Mtizi na vile unaniona na nimevaa bendera ya taifa. Ni Mtizi na niko kamili na niko na sifa zote. Nataka ubunge, sitaki hiyo vitu vya ovyo ovyo kama hivyo vyako.
Sikiliza nikwambie wewe, fuko la nyanya wewe. Yaani kama unafikiria ubunge, mimi niko neki. Yule mzee wa kukatakata, kukata mpaka upitishwe ndo kapigiwe kula.
Hebu kwenda huko.
Yaani sikiliza we, fuko la nyanya. Nisikilize vizuri.
Faki, umeniumiza sana. Faki, sijategemea. Nimejitoa kadri ya uwezo wangu Faki.
Najua kipenzi,
Nimejitahidi sana kutuliza hisia zangu kwako, lakini imeshindikana Faki.
bado hajashindikana kipenzi, bado.
Kwangu unipe haki yangu, kumbe unaenda kutoa nje Faki.
Mke wangu, yule mwanamke nimetembea naye ni miezi 2 iliyopita kabla ndoa yetu mke wangu. Yaani sijakusaliti toka niwe kwenye mahusiano na wewe na niingia kwenye ndoa. Sijawahi kutoka nje ya ndoa yangu kipenzi. Naomba unielewe
Faki,
mke wangu.
nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia kipenzi changu.
Hili limeshakuwa tatizo letu na hatuna budi kulitatua. Hapa inabidi tutafute njia tu ya kulitatua hili tatizo.
Asante mke wangu. Asante kwa kulibeba tatizo langu kuwa la kwako. Najivunia sana mke wangu. Nakupenda. Usilie mke wangu, nakupenda. Ndio maana nimekuambia ukweli.
Penzi, tafadhali naomba usilie. Sawa? Nakupenda.
Nakupenda pia mume wangu.
Wewe nitakukata hata hujanywa maji. Alafu kitu kingine nimekugundua wewe sio Mtanzania, wewe ni Mkenya.
Ati ni nini?
Migration nitawapa siri zako, isinayo hiyo.
Ati nini?
Isinayo hiyo.
Hebu kwenda. Ipisha, hebu enda mbali huko. Kwenda.
Unasukuma wajumbe. Kweli wenzio watakuwa wanaingia madarakani, wewe unaona.
Hebu enda huko wewe.
Si utaki kuniunga mkono.
Hebu kwenda, acha kujigamba.
Ukiunga mkono uzinzi wangu utaharibikiwa nini?
Wewe mimi niunge, usiwezi unga mkono yule usinzi wako, siwezi unga mkono ama mguu.
Chiki.
Niunge mkono vile vitu nafanya vya kishetani.
Sasa majina utayasikia.
Bongo lala wewe, siwezi ongea na bongo lala kama wewe.
Karibu waibi fuko la nyanya wewe.
Hebu enda huko. Kwenda na sitaki ona kitu.
Peleka mwili huko kenge mkubwa wewe, kenge kenge. Utasikia tu mimi ndio yule chinja chinja wa majina. Mimi kama niliweza kumrudisha yule aliyetoka. Fuko la nyanya wewe utasikia tu. Mimi ndio mzee Mbegu bini Maokoto kichwa kikuu. Kenge, kenge mkubwa wewe.
Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana. Mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana. Mbegu wewe. Mzee Mbegu.